Tunapoangalia katika mitandao na kutoka kwa activists and media reports from Tanzania, tumeona kwamba serikali ya Tanzania imesema kwamba yale maandamano ambayo ilitokea Tanzania ililetwa na foreigners. Serikali na vyombo vya habari na security walisema kwamba ile demonstration ambayo ilikuwa Tanzania ililetwa na foreigners, na specifically walikuwa na imply kwamba hawa ni Wakenya, maana inajulikana kwamba katika in the past cases kumekuwa na demonstrations in the Republic of Kenya. So katika hii hali sisi kama PVK tunaona kwamba Kenyans are being targeted. And because of this targeting of Kenyans, na unapoangalia vile media reports nasema kwamba watu zaidi ya 3,000 wamefariki Tanzania, na kama vile tumesikia ni kwamba from our speech na from the media tuko na mwalimu anaitwa John Ogutu ambaye alipigwa risasi kiholela. Sasa sisi kama PVK tunauliza serikali ya Kenya ichukue hatua za dharura ili tukaweze kujua ni Wakenya wangapi ambao wamekufa kule Tanzania, ikiwa huyu ndio mmoja tu ambaye tumemjua. Na je, wale ambao hawajulikani, na je, wale ambao wanafanya kazi Tanzania haijulikani wako wapi? Na kwa hivyo ningeomba serikali ikaweze kuita ambassador wa Kenya wa Tanzania ili wakaweze kujulisha Wakenya kwamba wale Wakenya ambao wako Tanzania wako safe namna gani, na wale ambao hawajulikani wako wapi, tuweze kujua ni wangapi hawajulikani mahali walipo, maana familia zinazidi kuteseka kwa sababu ya kutokuwa na habari kuhusu watu wao ambao kule katika nchi ya Tanzania. Na tunapoangalia kwa mfano John Ogutu mwalimu kutoka Siaya, haijulikani mwili uko wapi. So kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya ikaweze kuchukua ile hatua ya haraka ili tukaweza kupata mwili wa John ili akaweze kurudishwa katika nchi ya Kenya, aweze kuzikwa na familia hii, hiyo hali ikaweze kuwa closure. Na tungependa kuomba serikali ichukue hatua thubutu ili wakaweze kuchukua serikali ya Tanzania ama Uganda ili watu ambao wako huko wakaweze kupatikana, hata kama ni kuchukulia hatua ya kuleta sanctions. Wacha serikali ilete sanctions ili Wakenya wakuwe safe, kwa sababu tunapoangalia ni kwamba Wakenya vile walivyo hawako safe katika mataifa ya nje, na kwa hivyo tungeomba serikali ikaweze kupitia kwa Ministry of Foreign Affairs waweze kuchukua tahadhari ili tukaweze kusaidika kama Wakenya na Wakenya ambao wanafanya kazi nje wakuwe safe. Na ningependa pia kushukuru Mungu kwa sababu ni kwamba Bob Njagi na yule Oyoo ambaye alikuwa ameshikwa kule Uganda wamepatikana. Lakini swali ambalo tunauliza, hawa ambao wamepatikana, ambao for the last 30 days serikali ilikuwa haijachukua hatua madhubutu ili kuweza kutafuta Wakenya wenzetu. Na swali letu ni kwamba na wasiwasi yetu ni kwamba hao watu ambao walikuwa in detention na haijulikani walikuwa wapi, saizi afya yao sio mzuri. Na je, walikuwa wamefichwa wapi? Sisi kama Wakenya tungependa kujua, kwa sababu hivi karibuni tena wengine watashikwa tena wafichwe na tukose kujua walifichwa wapi. So kwa hivyo tungependa kuomba serikali ikaweze kuchukua hatua madhubutu ili tukaweze kujua hawa wenzetu walikuwa wamefichwa wapi na hali yao iko vipi, na je, serikali imechukua hatua gani ili hali kama hii isiwahi tena tokezea katika hizi mataifa ambazo Wanakenya wanafanya kazi, kwa sababu unapoangalia nchi kama ya Marekani, nchi kama ya Israel ama hizi European countries, ikiwa hata mtu mmoja, wacha wawili, hata mtu mmoja, wacha watu 1,000, hata mtu mmoja ikiwa atapatikana na shida kwenye nchi fulani, nchi ya Marekani ama Israel ama ile nchi za Ulaya zitachukua hatua madhubutu tena haraka sana, na waende watafute huyo mtu kwa vyovyote vilivyo, ili ku make sure mtu wao ako safe. Na je, sisi wa Kenya, serikali inafanya nini? Tunaona ni kwamba kama PVK serikali haifanyi vile inatakana vikamilifu. Kile ninajua ni kwamba serikali iko na uwezo na inaweza enda hatua zaidi ili Wakenya waweze kuwa safe wanapofanya kazi ng'ambo, waweze kuwa sawa. Na kwa hivyo tungeomba serikali yetu na Ministry of Foreign Affairs ikaweze kuchukua hatua ambayo ni thubutu ili Wakenya wawe safe wanapofanya kazi ng'ambo, ili Wakenya wakuwe na afya mzuri na kuwe na desk. Kwa mfano katika jambo la Tanzania, maana hatujui ni watu wangapi wamefariki ambao ni Wakenya. Ningeomba serikali ifungue ofisi ambapo Wakenya wanaweza leta malalamiko yao kwamba fulani hayuko, fulani hayuko, ili Kenya ikaweza kuchukua, serikali ichukue hatua ya kuweza kutafuta hawa watu ili wakaweze kuwa accounted for. Na kwa hivyo ikiwa tutafanya hivyo itasaidia Wakenya ili wale ambao wanalia watu wao waweze kutulia. Na kuna jambo lingine ambapo kwa mfano katika nchi ya Tanzania hivi karibuni tumeona Boniface Mwangi alishikwa kule Tanzania, na sio tu yeye peke yake, ya Boniface Mwangi na yule mwanadada kutoka Uganda walipitia harrowing tales kwa sababu walishikwa wakawa tortured, wakabebwa, wakarushwa mahali penye hata hawajui, na walikuja wakiwa hali mahututi. Na taifa la Kenya, serikali ya Kenya haikuweza kuchukua hatua madhubutu ili kuwezesha huyu Boniface Mwangi kuweza kuwa compensated kwa sababu ya zile suffering na ile mateso alipitia. Na kwa hivyo tungeomba serikali yetu, iwe activist, iwe politicians, yeyote bora ni Mkenya, serikali yetu iwajibike ili kuensure safety of our people, whether wako Saudi Arabia, whether wako Lebanon ama taifa lolote duniani, kwa sababu hao Wakenya ndio wanatuma msaada kusaidia familia zao Kenya, na Kenya pia inapata ushuru kutokana kwa hii hali. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu kwamba kupitia kwa Ministry of Foreign Affairs iweze kuchukua hatua zaidi ili kuwezesha maisha ya Wakenya wawe safe, yani wawe kwenye hali mzuri ya afya na pia hali mzuri ya kikazi, maana wanasaidia kujenga taifa la Kenya. Kwa hivyo tungeomba serikali kama PVK ikaweze kuchukua hatua zaidi ili Wakenya wakuwe safe. Kwa hivyo, kwa hiyo machache, Mungu awabariki.